Ni msongamano, kusukumana na kukanyagana. Mkanyagano na mtafaruku mkubwa umezuka leo katika ofisi za mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Mwanza baada ya kundi kubwa la watu kukusanyika kwa lengo la kulipa kodi ya majengo. Tangu juzi, maofisa wa TRA walilazimika kuanza kazi saa 12 asubuhi hadi saa 5 za usiku ili kukabiliana na wingi wa wananchi waliojitokeza kulipa kodi hiyo ambayo awali muda wa kulipa bila faini ilikuwa ni leo Juni 30. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini mwake kuhusiana na hali hiyo, meneja wa TRA mkoa wa Mwanza Ernest Dunde amesema pamoja na kufanya kazi za usiku na katika sikukuu za Idi, bado mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa.
Kwanza niseme kwamba kama mnavyoona nje pale kuna mwitikio mkubwa ambalo ni jambo jema tu na zuri. Kazi tulionayo sasa kama mamlaka ya mapato ni kuona kwamba waliojitokeza kuja kufanya malipo ya kodi za majengo tunawahudumia na wanakwisha, ikiwa ni saa 4 usiku, ikiwa ni saa 6, ikiwa ni saa 7 usiku, tunahakikisha wananchi wetu waliojitokeza leo kuja kulipia majengo wanalipa.
Meneja huyo anasema ili kukabiliana na changamoto hizo, TRA inafikiria kuanzisha mifumo mingine ya ulipaji kodi ikiwemo ya kuungana na taasisi za kifedha ili kufanya miamala kwa njia ya mitandao, lakini pia kuongeza vituo vya huduma hiyo jijini hapa.
Tumeongeza viwango vya mashine za kutoa huduma hizi kwa sasa na hasa siku ya leo baada ya kuona ongezeko lilivyo kubwa. Kwa mimi naamini tutaendelea kuhudumia ambao mnawaona kwenye foleni kule nje na walioko ndani hadi tumemaliza kuwahudumia. Ni kweli kwamba kwa Mwanza bado tuna sehemu hii moja, lakini tuko kwenye utaratibu ambao tutafungua centers zingine za malipo, si kwa kodi tu hii ya majengo, lakini hata kwa kodi zingine tunajaribu kuona uwezekano wa kufungua centers zingine mbili, moja kule Buzuruga, lakini pia nyingine eneo la Nyegezi. Nadhani hili litafanya tutawanye huduma zetu, lakini pia tuwe karibu na wateja wetu.
Baadhi ya wananchi wameishauri TRA kuongeza vituo vya malipo ili kukabiliana na wingi wa walipa kodi.
Tunaliunga mkono, japokuwa ubunifu TRA wangefanya hata wakagawanyika kwa wenye viti wa mitaa kulingana na mitaa, kurahisisha zoezi hili. Kwanza wananchi wanakaa hapa wanapoteza muda, badala ya kwenda kuzalisha wanakaa hapa na muda unazidi kupotea. Lingefanyika kwa kufuata wenye viti wa mitaa lingetusaidia sana. Asante.
TRA ilitoa siku hadi Juni 30 kutoka Mei 22 mwaka huu ili kila mwananchi alipe kodi ya majengo na baada ya hapo wasiolipa watatozwa faini. Hata hivyo, taarifa zilizotufikia muda mfupi uliopita zinaeleza kuwa TRA imeongeza muda wa kulipa kodi hiyo bila faini kwa wiki mbili. Kutoka ofisi za TRA jijini Mwanza, jina langu Jonathan Musa, MCL Matukio, Mwanza.